Ni ukweli usiofichika kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya mashabiki wakubwa na kindakindaki wa klabu ya Simba Sports Club ambao kwa namna moja ama nyingine wamewahi kujitokeza hadharani na pia kushughulika kwenye tafrija mbalimbali za klabu ya Simba Sports Club ikiwemo ile kubwa kuliko ya Simba Day, na moja kati ya nyimbo zake ambazo zimeimbwa sana ni ile Simba ambayo amekuwa akisifia. Sasa hivi karibuni kulikuwa na maneno mengi watu wakimhusisha msanii huyo kujiunga na Young Africans, jambo ambalo kimpira ni ngumu sana mtu kuhama timu. Anaweza kahama kwa utendaji kazi, lakini moyo wake kuhamisha tena kwenye umri mkubwa ni changamoto ambayo haiwezekani. Naamini hata wewe ambao unanisikiliza, pengine kuna wakati timu yako unaishabikia ilikuwa haifanyi vizuri, lakini ulipotaraji ama ulipohitaji kuihama ilishindikana. Unaweza ukajizuia kutofuatilia mechi kadhaa, lakini inapofungwa ni ngumu sana kufurahia kwa sababu kwa namna moja mingine inakuwa inakuumiza. Sasa Diamond Platnumz inaaminika kwamba ameingia studio kuandaa wimbo mpya wa Simba hasa kwenye mashindano ya kimataifa. Ikumbukwe nyimbo yake ya mwisho aliimba kwenye Simba Day ilifanya vizuri sana, lakini hii ni kubwa kuliko ambayo inaenda kuelezea mafanikio ya klabu ya Simba Sports Club kimataifa, na hii yeye mwenyewe amejitolea tu kwa moyo wake kutokana na mapenzi yake na klabu hiyo. Achana ile ambayo ilikuwa ni project ya msimu ule ambapo pengine alilipwa kwa ajili ya kufanya tamasha lile la Simba Day, lakini hii ni kwa ajili ya mahaba yake na klabu ya Simba Sports Club ambayo amekuwa akishabikia kwa muda mrefu sana, licha ya kwamba wakati anaanza mziki pengine hakuwahi kujulikana ni timu gani, lakini mpaka mwenyewe anajiita Simba, ni kama Simba na Simba wamekutana. Tutegemee kuona utakuwa ni wimbo mzuri zaidi kwa sababu kwa namna moja nyingine Diamond Platnumz hajawahi kutuangusha, hususan wale ambao tunafuatilia mziki wake pia na mziki wa kibongo bongo kwa maana Bongo Flava. Hii ni taarifa ambayo pengine inaweza kuchukuliwa vizuri na kwa ukubwa na mashabiki wa Simba, na pengine natamani kusikia kwenye comment section hapo una lipi la kuniambia kuhusu hili. Nikukumbusha tu usisahau kusubscribe. Mimi nakupenda sana na asante kwa kunisikiza pia.